Breaking news za mama ya Kaluma. Huyu mama ya Kaluma, ladies and gentlemen, inasemekana ni mnyama na uncle ya Kaluma kwa jina Abraham Maina wa Kahoro. Huyu Abraham anasema ya kwamba huyu mwanamke ni opportunist. Ni opportunist, alikuja kwa maisha ya baba ya Kaluma baada ya wao kugonjesha huyo baba ya Kaluma kwa muda mrefu sana, mpaka hiyo kumgonjesha ilisababisha mama yao ambaye sasa ni shosho ya huyu Kaluma kugonjekanga ugonjwa wa sukari na presha, unaona. Lakini wakati huyu mama alikuja, kumbuka huyu mama amekuwa akiachanga huyu mzee akienda akirudi akienda akirudi, na amekuwa akifanya hivyo for the last 21 years, unaona. Lakini kuna wakati sasa huyu mzee alikujanga akagonjeka last year, ladies and gentlemen, inasemekana ya kwamba tarehe 23 mwezi wa 8 2024 ndio huyu baba ya Kaluma aligonjekanga, na wakati aligonjekanga ndio sasa huyu mama alirudingi baada ya kusikia ya kwamba pesa zinachangishwa. Na hata baada ya kuchangisha hizo pesa, ladies and gentlemen, huyu mama hakutumia hizo pesa kwa ile njia ambayo alikuwa anafaa kutumia. Aliweza kutumia hizo pesa vibaya, ladies and gentlemen, na inasemekana wakati huo ndio huyu Kaluma alikujanga kwa boma baada ya kutoka na huko mahali ambapo mama yake walikuwa wanaishi na wao huko Narok. So kuna a secret yenye na ambayo guys ina surround hii familia. So the reason why huyo uncle ya Kaluma ameweza kukuja ni kwa sababu ameona huyu mwanamke ni opportunist baada ya kumwagiwangwa mapesa mingi sana tarehe 28, ladies and gentlemen, last month. Huyu mwanamke guys, wacha nikuambie, haku involve hata hiyo familia yenye imekuwa ikimlelea bwana yake, imekuwa ikiteseka na huyu bwana yake wakati yeye amekuanga hayuko, unaona. So huyu mwanamke guys, tena walishangaa tena kuona tena tarehe 5, ladies and gentlemen, hii mwezi wa 10 tena alibebana na mzee wake, na imagine hiyo kanisa ya JCM ilikuwa imetuma ambulance ya kubeba baba ya Kaluma, lakini huyu mwanamke aliingia kwa hiyo ambulance, na pia kuna gari ingine ambayo ilikuwa imepeanwa ambayo ni basi ya kubeba familia, kama kungekuwa na watu wengine pia kwa hiyo boma wangebebwa nayo. Imagine hiyo basi ilikuwa inafaa kubeba huyo shosho ya Kaluma mwenye amelea Kaluma, mwenye amekuwa akiuguza mtoto wake wa kumzaa. Imagine hawa watu wali sneak out wakaenda, walikuwa wanaonea tu kwa TV ati wakina Kaluma wako kwa kanisa ya JCM, tena wanachangiwa mapesa, wamepromisiwa mashamba, wamepromisiwa manyumba. So guys, mimi na wachanua na waelezea kulingana na ile hiyo audio inasema, kwa sababu hiyo audio ameiongea na Kikuyu, na mimi guys, ladies and gentlemen, mimi nimejifunza Kikuyu, so na translate yale maneno ambayo yamesemwa mahali pale, unaona. So huyo mzee uncle anasema ya kwamba walishtuka sana kuona huyo mwanamke anafunguliwa supermarket, amepewa kisiagi, amepewa mawivu za mwaka mzima, amepewa manguo za mwaka mzima, wamepewa manyumba, my friend, expensive, wanaishi huko wakienjoy, wakati mama mzaa huyo Mr. Zakari ambaye ni baba ya Kaluma ana languish in poverty huko Othaya, huko kwa hill, mahali ambapo moshi baridi, my friend, imekithiri. So huyo mzee anasikia uchungu sana, anasema hiyo kanisa ya JCM ilikosea sana, inge alika kila mtu, kama kungekuwa na kitu yoyote yenye wanatoa, at least hata waweze kuconsider huyo mama, kwa sababu wao wanajaribu kushangaa what about huyu mama mzee, kwa sababu ukiangalia zile pesa zilichangwa huko kwa kina Kaluma hiyo tarehe 28 zilikuwa milioni 16, na wakati walialikwa na JCM, ladies and gentlemen, tena wakachangiwa tena zaidi ya milioni 3 guys. So hizo pesa zote ukiangalia zenye zilichangwa before na zenye zilichangwa pale na vitu zenye ziliweza kutolewa pale kwa hiyo kanisa ya JCM ni mingi sana. Hizo pesa zote na hata nururu kwa mama mzaa Baba ya Kaluma, ladies and gentlemen, hakuna hata kitu chochote chenye na ambacho huyo mama amepata, na yeye ndio alizaa huyo mtoto. Mnadhani huyo mama mali yako ile laana yenye ameweza kusukumia hii kanisa ya JCM, mnadhani huyo bishop atakuwa na amani kweli? So ladies and gentlemen, kabla tuendelee, tarehe 26 Oktoba, ladies and gentlemen, ndio ile siku ambayo wa Kenya ama wanajenzi wanafunga safari ya kuelekea huko Embu kwa kina Mama Gift. Unaona, Mama Gift, ladies and gentlemen, atakuwa anakaribisha majenzi na pia huyo bishop wa hiyo kanisa ya JCM pia atakuwa mgeni mheshimiwa, atashirikiana na majenzi kwenda kupelekewa ama kupelekea huyo Mama Gift mazawadi na kumchangishia mapesa, ladies and gentlemen. Na vile vile inasemekana baada ya huyo mama kuchangishiwa mapesa na kuletewa magift, ladies and gentlemen, sasa hivi hiyo kanisa ya JCM already ishaanza mikakati ya kuwatengenezea visa ya na mapassport, unaona. So after washatoka huko hivyo Embu, Mama Gift atapumzika siku 3 na atapelekwa moja kwa moja hadi India, huyo mtoto wake aende akatibiwe. Unaona, ataenda atibiwe, ladies and gentlemen, ndio ili huyo mtoto angalau tuone kama atapona, kwa sababu kumbuka huyo mtoto guys, kwa sababu ako na shida ya unyanyapaa, ladies and gentlemen, huyo mtoto anakulia tu kwa matube nini nini. So huyo mtoto guys, wacha nikuambie, kando tu na kukula guys, hakuna ati matibabu anapatanga ya kumfanya apone, hapana. Zile dawa anamezanga ni dawa tu za kumfanya asurvive, lakini ati kutibiwa ati ndio ili apone awache kukaa hivyo venye anakaa, hakuna, kwa sababu hizo vitu zote zinatakikana pesa. Na unaona mwanamume mwenye alimpatianga hiyo mimba alidisapianga. So guys, huyu bishop ameweza kufanya kitu mzuri sana kwa kuweza kusimama na majenzi. Kwa hivyo hata hiyo kusema anapeleka huyo mtoto India, huyo mtoto anapelekwa India kwenda kutibiwa. Lakini kumbuka kilio cha huyo mama mwenye alizaa baba ya Kaluma huko Othaya, machozi yake inaweza sababisha hata huyo mtoto anapopelekwa huko India akufie huko. Na atakapokufia huko, ladies and gentlemen, Bishop amefikiria vile ambavyo atasemwa. Maana yake wacha nikuambie, the same same Gen Z wenye ameshikana na wao ndio watamtroll wakisemanga ya kwamba ati amesacrifice huyo mtoto mwenye anaitwa Gift. Hivyo ndio watasema. Kwa sababu guys, unapopeleka mtu India, huyo mtu hujui kama ataenda kupona ama ataenda kukufa, kwa sababu kuna wengi wanaendaga huko India na wanakosa kutoboa. Huyu pastor amejiweka kwa hiyo kiatu kweli? Huyu pastor alikuwa anafaa ku make sure ya kwamba yule shosho, yule nyanya ako na baraka nyingi sana, ako na baraka nyingi sana. Na kwa sasa hivi wakati huyu shosho amekuwa akitrendishwa na huyo kijana yake, sasa hivi bishop najua amefikiwa na hiyo ripoti, na kama angekuwa mtu mzuri angekuwa ashatuma basi huko iende ilete huyo shosho akae naye chini, ama waende huko wakae na shosho chini. Because I remember guys, baada ya Kaluma kuchangishiwa pesa wakati ule wanajenzi walienda, Kaluma tuliona akihug shosho yake akimwambia ba, hey, shosho ubaki vizuri ni nini. How comes huyo kijana alihug shosho yake akimwambianga shosho tigo thayo rekenie thie niende nione kukohaje nini nini ndikomatiga nigokomalirikana angadodo vitu kama hizo. Tukaona Kaluma na mandugu zake, ladies and gentlemen, wakihug shosho yao, wakipiga picha na shosho yao. Lakini wakati walifika JCM, ladies and gentlemen, wanakaa kama ile ndege yenye iliweza kutumwa na Noa baada ya mvua kunyesha siku 40 iende iangalie kama huko nje kumekauka, ndio ili waweze kufanya nini? Waweze kushuka kwa ile meli yenye walikuwa wameishi ndani siku 40 na usiku 40 na mchana 40. Lakini hiyo ndege ilipoenda huko ikapata manyama na makuku huko hivyo zimekufia huko, haikurudi sababu ya tamaa. So hivyo ndivyo Kaluma aliweza kufanyia shosho yake, alimbetray. Unaweza ukapanga aje mama yako achukuliwe? JCM amepeana basi. Makosa hapo hata sioni kama ni ya JCM.
Lakini at least hata JCM walipofika pale wangeambia watu at least watafute huyo shosho. Hivyo ndio mtu anafanyanga. Alafu pia vile tu huyo pastor wa JCM amekuwa na makasoro zake, hivyo ndivyo pia majenzi pia wamekuwa na makasoro zao. Kumbuka Gen Z wakati walienda kutembelea Kaluma huko kwao, wakati ule walimpelekea magift na kumchangishia. Kwa hiyo msafara yote guys, kuna one of the Gen Zs mwenye alikuwa na pikipiki na alifanya accident na akauliwa. Guys, Gen Z wajai address hiyo story. Hata kwa kanisa ya huyo pastor hawajai address hiyo story. Hata huyo pastor angesema huyo Gen Z hafai kuachiliwa, hata angesema tu kama kuna familia yake iko hapa ijitokeze, wapeane namba, majenzi wenye wako kwa hiyo kanisa, mwenye anatuma shilingi 100, mwenye anatuma shilingi 50, watume tu kwa hiyo namba tu isaidie mazishi huyo kijana. Hakuna Gen Z wajawahi address hiyo story. So inamaanisha my friend, hawa Gen Z ni kama hata hawajielewangwi. Hawa Gen Z hata hawajui nini wanafanya. Wanajifanya wanasimama na wenzao, na huku my friend, let me tell you, hawa wanashughulika tu na pande moja na pande nyingine hawajali. Hakuna vile ambavyo nyinyi mtafocus na huko mbele, wakati huku nyuma meli inaingiza maji. Mtazama wote, mtazama wote, ladies and gentlemen, mtazama wote. Hii kitu mkitaka ifike mbali, lazima mu make sure ya kwamba mtu yoyote mwenye ako kwa hiyo safari ako safe na ako sawa. Huyo kijana mwenye alikufa na pikipiki, wacha nikuambie, hakuzikwa vizuri. Yes, Kaluma alienda akashirikiana na hiyo familia. It was a nice, lakini kama kwa ile kanisa ya JCM, kama wange announce siku ya burial huyo kijana, niko na hakika Gen Z wangeamuriwa waende wazike huyo kijana. Hiyo itaonyesha kwamba Gen Z wako kitu kimoja. Lakini hii vitu ninaona kwa mtandao hii, Gen Z, you are not serious. You are not serious. You are not ready to lead this country. Na hii mambo ya kusema mnataka kutengeneza hospitali, guys, mimi naona giza huko mbele. I don't know why. You people, you need to repackage yourself. You need to come up with good strategy. Hamko organized. MC Chris wakiwa na huyo Swings Mauno, hao walikuwa tu busy kucelebrate na kina Embarambamba. Hawakukuwa hata wanakumbuka kwamba kuna one of them ameuliwa. Put yourself in that shoes. Put yourself in that shoes. Wewe MC Chris, jiweke kwa hiyo kiatu, ingekuwa ni wewe umekufa, alafu uone familia yako imeachiliwa namna hiyo. Kama huyo kijana hangeenda kwa kina Kaluma, hangekufa. Kwa hivyo Gen Z ni jukumu lao ku make sure ya kwamba bibi ya huyo mwenye kufariki, kwa sababu aliwacha mke na watoto. So hao watoto hata angawaje, hata at least wangemchangia hata kamilioni kamoja, shilingi moja moja tu, huyo mama angejipanga. Lakini sasa angalia, hii inamaanisha hata mtu mwingine mtakapoenda huko muende mkufie huko, ladies and gentlemen. So hatujui kama hata huyo kijana ni sacrifice alitolewa, hata tuelewi. Ni uchungu sana, ni uchungu sana ladies and gentlemen. Hata huyo mzee mwenye anaitwa Kavagara huyo, sijui Mofam. Hii unga ya Mofam hii unga ya Mofam guys, wacha nikwambie, mimi hata siku hizi sikulangi. Hii unga kwani ni unga ya aina gani? Inapandwa wapi? Shamba gani? Unga ni nyeupe. Hii unga wacha nikuambie, kila content creator anaiadvertise, analipwa. Kwani hii unga inaleta faida inatoshana aje? Hii unga ukienda kwa kina Diana Bahati wanaiadvertise. Ukienda sijui kwa kina nani, kila mtu Damawa Mobile Spares, kila mtu ana advertise hiyo unga. Hiyo unga hakuna mtu advertising hiyo unga. Hiyo unga imejaa kila mahali. Hata unga za soko na hizi zingine za pembe na nini za mama nini, hizi zingine za ndovu nini, hizo unga acha nikwambie, hizo zote za jogoo nini, hizo za hostess, hata imagine hakuna mtu anazi advertise. Lakini hii unga ya Mofam hii unga ya Mofam, kila mtu kama wakati kina Kaluma walileta unga gari mzima igawiwe wanakijiji. Kwani huyu mzee ananga aje na faida?
Hii unga ni unga gani? Hii unga, are you sure hii unga iko sawa? Because niambie hii unga, sidhani kama hii unga inatoka kwa mahindi mimi. Unga yenye huwezi kula. Unga, hii unga guys, hii unga hata guys, let me tell you, hii unga inataka tu samaki, nyama. Hii unga haitaki mboga, haitaki sukuma. Hii unga haitaki mboga, haitaki sukuma. Jua ina taste, ni tasteless, lakini ni mzuri sababu hiyo unga inasemekana ukikula na nyama, kama we ni tajiri na upendi kushiba mpaka unashindwa kupumua, hiyo unga ni mzuri sana kwa watu weak weak, watu wataki vitu mzito, ni kama mchele. Unaona? Lakini sasa mimi kitu kinanishangazanga ni vile hiyo unga bana, hiyo unga ai, hiyo unga ni kama my friend wanaendaga tu kuchota mchanga mahali, ni kama tu wanaendaga kuchota tu vumbi wakijaza kwa makaratasi na zinageuka kuwa unga. Kwa sababu hii unga, wacha nikwambie, kwani kwa unga wanatengenezanga faida ya pesa ngapi kwa mfuko moja? Na unajua hawa content creator wenye wanalipwa hawa, wanalipwa bado pesa mingi. Kwani unga, yani anyway guys. So guys, hivyo ndivyo hali ilivyo. Mimi kama Jackson ninajaribu tu kuwaelezea vizuri. Nawaambia hii familia ya Kaluma ijipange. Ijipange vizuri, iwache mambo ya vita. Kwa sababu guys, zile pesa Kaluma walichangiwa ni nyingi sana. Just imagine, inasemekana ya kwamba hizi pesa milioni 16, inasemekana mama pale alichangiwa milioni 2 za kumfungulia duka. Imagine huyo mama inasemekana pia vile vile manguo na watoto wake wote, nguo zenye watakuwa navaa for the next 1 year zote zimeshalipiwa. So ukiangalia huyo mzee, inasemekana hata matibabu yenye anapata sasa already mahospitali kubwa kubwa zishajitolea zinamtibu bure. So hata hakuna nduru wanatumia. Hizi pesa zenye Gen Z walichanga hizi milioni 16 hizi watafanyia nini? Kwa sababu tumeona JCM wamejitolea kuwapatia shamba eka moja, wamesema watawajengea nyumba mzuri, nyumba ya kisasa, kwa sababu huyo mzee Kiengei anasema huyu ugonjwa ya huyu mzee baba ya Kaluma haifai huyo mzee akae huko ushago mahali kuna baridi, manake hiyo ugonjwa haiwezi pona. Anafaa kuwa mahali kuna joto, mahali ambapo anaota jua, na huko ushago kila siku ni mvua, hauwezi pona. So unasikia hiyo kanisa itasimamia kila kitu, hata kujenga nyumba, kila kitu watasimamia. So hizo pesa ukiangalia unashindwa, hizo pesa watafanyia nini? Na pia inasemekana pia huyu madam expenses zenye atatumia zote za kwenda India nini mpaka na kutibiwa, zote hizo expenses zote zitalipwa na JCM. Kumbuka Gen Z wanaenda kuchanga mamilioni ya mapesa tena. So guys, Gen Z ni watu wazuri sana, lakini hawa Gen Z, wacha nikuambie, wanaongozwa na walevi. MC Chris, you of all people, tuliona kwa kanisa Teacher Sheri. Nani ajui Teacher Sheri? Muna alika Teacher Sheri kwa kanisa kuja aseme kitu, alafu mlevi mwingine anakuja hapo kwa jukwaa, mnampatia microphone, mnasikia tu kabisa sio yeye, and you don't even know, kwa sababu mmekunywa pombe, mmelewa, hamjielewi. You people, shame on you, shame on you. Saa zingine nakaanga hivi mpaka nasikia, yani nasikia tu naumwa na kichwa. Vitu zenye mnanifanyianga huku nje, wacha nikwambie. Nyinyi ni watu wazuri sana, kama mnaweza jipanga, mjipange. Haiwezi kuwa ya kwamba wewe ndio kila kitu. Lazima ukuwe na watu wenye wanakuadvise. Wakati ulisema ati Chasheri kuja hapa mbele useme kitu na haumjui, hao watu wamekusurround lazima wakuwe wanamjua, kwa sababu niko na hakika mwenye aliandika jina kwa karatasi ya kwamba Teacher Cheri lazima ataongea, mwenye alimwandika anajua Teacher Cheri ni nani. Alafu mtu mwingine anakuja pale anakuja kusema ya kwamba oh, mimi nilikuwa natukananga Pastor Ben sana, anapiga magoti anasema ati naomba msamaha. Na hata alisema jina yake na hata sio Cheri, and still you are not even capable ya kuuliza where is Teacher Cheri, can you come here and say hi to your people?
Kuna mtu wako hapa anangoja saa 1 uende uangalie news. Haujui Teacher Shei? Ha?
God have mercy upon us.
Mtu vyombo za habari zinalala kwake. Mtu ako na breaking news hadi ya kesho. CCTV ya Kenya. Mtu anafanya breaking news inakaa previous news. Haujui aje? Kila fimbo na nini? Ha? Wewe.
Ila ingine. Amka, nenda uangalie Teacher Shei, wache ujinga. Nonsense.
Hata saa zingine unashindwa hizi kanisa hizi ni vipindi wana act ama ni nini? Mi saa zingine Jackson nasikianga nikiwa na huzuni sana, nasikianga nikiwa na huzuni. But anyway guys, anyway, I hope huyu pastor, huyu bishop ataweza ku reach out kwa huyo shosho, kwa sababu mimi naona hapa mbele ni kama hapa ataenda vizuri. Naona hapa ataenda vizuri kwa sababu huyo shosho hata anaweza kufa. Huyo shosho amekaa miaka mingi sana, lakini sasa hivi ile pressure ako nayo kwa sababu ya vile ambavyo amekuwa betrayed na mama ya Kaluma. Mama ya Kaluma, mwanamke mwenye ambaye alikuwa anatorokanga baba ya Kaluma akiendanga. Wakati baba ya Kaluma aligonjekanga, wakaona pesa zinachangishwa, akarudi. Ni uchungu sana, ni uchungu sana ladies and gentlemen. So guys, let me tell you, wengi unaona wanapiga huyo uncle vita, lakini ukisikiza vizuri huyo uncle vile anaongea, huyo uncle ako right. Kwa upande mwingine ako right. Kwa sababu hiyo familia guys, zile pesa imepotezea. Juu unaona huyo uncle anasema hata ile siku ya mchango, yeye mwenyewe alimobilize watu wake, yeye personally. Pesa zenye alichangisha kwa watu na marafiki zake nini akaleta, zilikuwa 10,000. Unajua ni ushago. Sasa uki imagine hao watu wengine na wao walileta pesa ngapi? Pesa zenye zilichangishwa pale zilikuwa mingi sana. Lakini mama alipokuja zile pesa alikuwa ameelezewa huyo mzee atengenezewe sijui nini, afanyiwe nini ndio at least hiyo ugonjwa yake iweze kuwa sawa. Lakini mama inasemekana hizo pesa hata sijui zilifanyiwa nini, hazikutumika kwa ile kazi yenye zilikuwa zimechangwa zifanye. Wakazipeleka kwa mambo zao, mambo ambazo wao wenyewe wanazijua. So hii familia haikufurahia na hizo mambo hazijakuwa settled. So mimi kama Jackson guys, ni hayo tu nimesema niongee yanitoke. Hata nyinyi wenye mnanisikiliza najua mko na mambo yenye mnataka kuongea. Hebu tafadhali pia muweze pia kuandika hapo kwa comment section, muniambie what do you think about that uncle, because that uncle mimi nimemsikiliza vizuri sana akiongea na Kikuyu akisema nie ucio mutumia ndatũraga hau mutumia ũcio okire hĩndĩ ĩrĩa onire atĩ nĩ mbia nĩ iracangwo. Nona okire mũthenya ũcio tondũ nĩ amenyaga hena mbia irahothwo anga ndũĩ, akaelezea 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 vizuri sana akaelezea No hĩndĩ ĩyo yothe mũndũ ũrĩa watekagĩra care mũthuri ũcio wake nĩ mami ũrĩa wamũciarĩte. Mathĩ thaa ici ũguo tũraria nawe, mathĩ ena mũrimũ wake, ena mũrimũ wa pressure na cukari. Ũcio mũtumia arĩa harĩ reke ngwĩre wona ndararia nĩ kũmaka tondũ mũthenya ũrĩa atĩ GCM matũmanire atĩ magĩrwo, matũmire ngari igĩrĩ, ngari ĩmwe yarĩ ambulance na ĩyo ĩngĩ yarĩ ya gũkua andũ a family, na andũ acio a family arĩ ithuĩ hamwe na ciana icio ciake. No matiatwĩrire atĩ rũciũ nĩ gũgokwo, matiatwĩrire ona. Unaona? Ithuĩ twaiguaga atĩ ngari cirokire kũu mũciĩ rũcinĩ cigĩmakua anga ndũ. Sasa huyo uncle anasema hata yeye ndio ajue ya kwamba hao watu wako kanisa na wanachangiwa mapesa na manini na manyumba na manini. Amenyeire kwĩ mũrata wake he handũ hathiĩte akĩrwo haya nĩ mũrona nĩ ũrona ũrĩa kũrathiĩ, agĩthiĩ TV-inĩ akĩrorera TV-inĩ na akĩmaka mũno Na akaulizwa na huyo mwenye anamuuliza maswali, so wewe kuongea kwako hii maneno ulikuwa na nia gani? Anasema hehe niĩ rĩ gĩtũmi kĩrĩa gĩatũma njoke nĩ atĩ kanitha ĩyo ya JCM ĩkwenda ĩmenye atĩ ĩno family nĩ nene na kũu thutha hena family ĩrĩa yatekagĩra care ũcio brother witũ hĩndĩ ĩrĩa mũtumia ũcio wake atarĩ ho, na tondũ thaa ici mbia nĩ ciacangwo rĩ, hĩndĩ ĩrĩa maracenjerio mũtũrĩre nĩ makwenda maririkane gũkũ thutha hena mami. Hata wajali kuhusu life yao, lakini huyu nyanya mwenye amebaki huyu mama, huenda ikawa hiyo ugonjwa yenye baba Kaluma amepata, huenda ikawa huyo mama ataigonjeka, kwa sababu kumbuka ako na pressure na ako na sukari. What if ashtuke hata yeye akuwe paralyzed na amue kukaa kulala chini, nani atamtekia care? So hivyo ndio alikuwa anasema. Anasema wangeangalia both sides.
Wakati familia inasaidika, familia pia huyu mama pia shosho asaidikie hapo. Hawasemi ati Gen Z wasaidie kila mtu, na pia kwa ile usaidizi Gen Z walisaidia hiyo familia inashukuru kabisa, lakini the greediness yenye wameona ndani ya huyo mumama ndio imewashtua. Hawakudhani huyo mama anaweza akabehave hivyo venye alibehave. It is very bad. It is very bad. Wakati hao watoto wamekuwa wakilishwa kwa nyumba ya shosho yao. Just imagine.
Achanani na huyu uncle. Nitampea story full, mambo ikitulia nitawapanga. So mkaa mkinidai story, mambo ikitulia mnikumbushe, nitawapea story. Unanisikia? Ama tumsalimie. Nyi mnataka aje? Hebu niambieni mnataka aje?
Boy, Kaluma boy, Kaluma boy. Kaluma boy, wacha nikuambie kitu. Tulikusaidia sisi, tukajitolea kwa roho zetu, tukakusaidia, tukaenda kwenu Othaya, tukaenda JCM, tukakuchangia, tukakusaidia, tukasaidia familia yako. Lakini wacha nikuambie my friend, nilisikia, nilienda tu kwa live nikakupata ukisema unataka mambo itulie, ati ndio utupea chai ya babako sijui mdogo mkubwa. Wacha nikuambie Kaluma boy, unaona, wacha nikuambie hiyo mdomo unataka kuanza kupayuka. My friend, payuka uone kama hiyo nyumba hata itajengwa. Wacha nikuambie Kaluma boy, wacha kujiingiza kwa mashida ya ziko. Kama wazazi walikosana wenyewe kwa wenyewe, sisi kama watoto hatufai kuingilia hizo mavita. Hizo ni mavita za ufala. Eh? Hadi unataka kutupea chai? Chai ya nini? Sisi hatutaki chai. Sikoje hata tujengee mama yako nyumba na babako. Eh? Sasa unataka kujiingiza kwa mashida za wazazi. Kaluma boy, wacha nikuambie wewe. Kaluma boy, utanikumbuka. Tumekusaidia venye vyote tumeweza. Eh? Hadi sasa unasema unataka kutupea chai. Wewe unafaa kuingia kwa chai saa hii wewe. Wewe hata una AD Kaluma boy. Unataka kujiingiza kwa hizi machai za TikTok. Wewe Kaluma boy wewe. Wewe nimekupea warning. Kaluma boy. Kaluma boy. Nilikuwa nimenyamaza sana Kaluma boy. Nilikuwa nakuangalia tu hivi. Eh? Lakini hiyo chai unataka kutupea wewe. Jaribu kutupea. Niliwaambia kama wazazi wenyewe na wazazi walikosana, sijui anti, sijui walifanyana na anko. Wana na huko wanajitanga hakuna mahali. Wewe na kazini yako mmekosania nini? Wacha wazazi wabaki na hizo mavita zao za kitambo. Eh? Wewe Kaluma wewe. Kaluma. Kaluma. Haya. Haya.
So ladies and gentlemen, uchungu sana, ni uchungu sana hata kwa mzazi, ni uchungu, inauma na inakera. Lakini guys, hii ni umbea tu. Mimi kama Jackson nimeona tu nikuje niongee nitoke, kwa sababu ni kitu imekuwa ikiniuma. Hii story imekuwa ikitrend hii wiki yote, lakini nisijaipata nafasi ya kuiongelelea, lakini leo nimeiongelelea na imenitoka. So thank you so much guys for listening. Let us meet on the next video. Until next time, God bless you guys. Bye bye. Jackson hapa.